Mimi na imani mara nyingi umekuwa ukimuona Esma au jina la Esma Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, na hivi karibuni umeona akiwa akiposti sana kuhusiana na bidhaa zake, hasa mafuta pamoja na vitenge au mastaa wakivaa vitenge vyake, hasa wale wa WCB. Tunayo, huenda ukaona maswali mengi sana kuhusiana na Esma. Diamond Platnumz ana mchango gani kama kaka yake kwenye biashara yake? Esma, mambo vipi?
Poa, vipi yako?
Fresh mzima?
Mzima.
Kwanza hongera kwa hicho ulichokifanya.
Asante.
Diamond ana mchango gani kwa hili?
Kumchukua msanii awe ambassador katika duka letu pia ni msaada, na pia hata akiposti katika Instagram yake pia ni msaada.
Msanii gani?
Malomboso
Maromboso ni ambassador wako.
ambaye ni Mbosso, anaitwa Mbosso Khan.
Okay. Na ni mnamvalisha bure, kwa hiyo hamna pasenti yoyote ya pesa wanatoa.
No, tunamvalisha bure. Kila mzigo ukiingia mpya wa vitenge tunamchukulia, vingine anashonewa kwa special, vingine nachukua napeleka kwa fundi wangu anatengeneza, anamvalisha.
Kwa haraka haraka mtu akiona kitenge kimoja anaweza akakiogopa, kinaweza kuwa kina gharama gani?
Vitenge vyetu ni bei rahisi tu. Viko vya shilingi 50,000, viko vya 70, viko vya 90 mpaka 150,000.
Okay. Na ni mtaji wako mfukoni mwako au Diamond? Kwa sababu mtu ataona huyu ni dada yake Diamond, huenda Diamond ndo kampa pesa. Ni wewe mwenyewe au Diamond pia kahusika?
Ni mtaji wangu mwenyewe.
Na ulianza na mtaji wa bei gani?
Yaani historia ni ndefu sana. Nilianza, yani nikikwambia nilivyoanza, nimeanza na vitu vidogo sana. Vile ninavyozidi kwenda nazidi kuongeza. Yaani nikikwambia nilianza na biashara product chache, nilikuwa na Queen Elizabeth huwezi kuamini kama 10.
Okay.
Nilichukua tu 10 nikawa nauza. Kwa vile nikawa siko serious, nauza tu yani ile kama najifurahisha. Lakini kila nikiendelea zile 10 zikaisha, nikaongeza tena. Kila ninavyozidi kuongeza ndo nazidi kuongeza idadi. Kwa hiyo ilikuja 10, ikaja 20, ikaja 30, ikaja 50, mpaka sasa hivi nachukua pisi 100, 200 mpaka 300.
Okay, ina maana kwa ulivyoanza ulianza labda tuseme na 200,000 mbili, ulikuwa na 200,000, sio? Kitu cha kama hicho au?
Yaani nimeanza na hela ndogo sana. Yaani ni naweza hata nikiongea ni aibu.
Ndo vizuri kwa mtu mwingine ambaye akiona mafanikio haya ajue ulianzia mbali.
Okay. Yaani nimeanza kama na tuseme 300,000.
300,000. Na sasa hivi mtaji umefikia mpaka shilingi ngapi?
Hela nyingi parefu.
Yaani unaweza ukaagiza hadi mzigo wa bei gani?
Hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Naweza nikaagiza yani kwa upande wa vitenge au upande wa kote.
Kote kote.
Siri yangu, naomba tu.
Basi hata vitenge tu vinaweza vikakukosti shilingi ngapi kuvileta?
Vitenge tu peke yake unaweza ukaagiza pisi chache, unaweza ukaambiwa milioni 3, 4, 5, 7 kwa vipisi vidogo vidogo.
Okay.
Ukiona kitenge kimekuja hivi unaweza kusema mbona vitenge vingi lakini vinachukua hela nyingi sana.
Hongera sana. Diamond anakushaurigi labda fanya hivi fanya hivi kwenye biashara zako.
Kwenye biashara zangu ninachoshukuru, anafuatilia peji yangu. Kwa kama nakosea labda kwenye matangazo anaweza akasema Esma, usifanye hivi, unatakiwa kufanya hivi na hivi. Yaani ili watu wavutiwe na kitu chako katika Insta yako. Kwa hiyo ni msaada tosha kwangu.
Okay, na ishai kutokea labda akafanya shopping kubwa kwako?
Anafanya, ananunua vitenge pia. Yeah.
Kama alishakununua vya shilingi ngapi hivi?
Wewe una maswali sana. Teshanunua vya shilingi ngapi?
Kuna watu wanapenda kufahamu, mashabiki wa Diamond, mashabiki wako pia wanapenda kujua kufahamu pia.
Wanataka kujua kwamba kiasi gani amechukua.
Yeah, anaweza akalisha kufanyaga yani kukusupport tu dada yake alishanunuaga mzigo hadi wa shilingi ngapi?
Anaweza tu akaja akachukua vitenge 10.
Okay.
Anaweza akasema hii Esma mzigo huu, yani anaangalia kwenye Insta. Akishaona anamtuma nani mama. Mwambie Esma niwekee hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Au anaweza akanifuata, Esma naomba niwekee hichi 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 kwa sababu anapenda sana vitenge.
Okay. Unatumiaga kiki za Diamond kutangaza biashara yako? Yaani ikitokea Diamond ana kiki au nini na unasema yeah, fursa na mimi kutangaza biashara, au ana kama hivyo wasanii, ushakutumia vitu kama hivyo kutangaza biashara yako?
Kiki za vipi yani?
Mfano hata kama kuna kitu anafanya Diamond ambacho kinakuwa kikubwa au kinakuwa kama kiki au Rumors zozote kwenye mitandao ukitumia wewe kama sehemu ya biashara?
No, sifanyagi hivyo.
Okay. Hili la kuna comment ilisha kutokea ukionekana kama mnafiki. Kuna shabiki alicomment kwamba nawe ukaja ukaijibu kwamba wewe ni mnafiki kwa Zari. Ukiwa kwa Zari unakuwa hivi, ikitokea labda umekutana na S na nani na Hamisa huko hivi na hivi. Hiyo imekaje?
Kwanza mimi napenda niwaambie mashabiki wa pande zote. Mimi niko, yani watu wote watu wangu. Alafu kimji chetu hichi kidogo, tukienda misibani tunakutana, tukienda club tunakutana, tukienda sehemu kwenye mashughuli tunakutana. Sasa useme kila mtu alotembea na ndugu yako usongee naye, basi utakuwa peke yako, utakuwa mchawi basi. Huwezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa mimi nakutana na watu, yani sehemu zote, kisehemu kidogo tunakutana wote. Inabidi unaongea nao tu wote, yani kama marafiki. Na kwa nini mimi niwachukie?
Okay.
Nisongee nao, sina ugomvi nao, tujagombana. Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Naweza nikaanguka sehemu, wao wapo. Nani ataniokota? Hakuna. Kwa hiyo kuongea na watu isiwe kichochezi cha mtu kukusema eti wewe ni mnafiki. Kimaisha mtu anatakiwa uongee na watu. Unaelewa?
Wewe una urafiki gani na Wema? Ukaribu wako na Wema ukoje?
Ukaribu mimi na Wema ni kwa sababu tu najuana tangu zamani. Kwa hiyo siwezi tumeonana sehemu basi nikae pembeni au nisiongee naye, siwezi kiukweli. Lazima nitamfuata, tutahagiana, tutapitia story, tutakunywa wote, tutacheka, basi hivyo.
Okay.
Tukimaliza hapo kila mtu anaendelea na shughuli zake. Basi.
Mlisha kukaa mkamdiscuss Diamond?
Sasa tumdiscuss ili iweje sasa?
Au yeye atashakuuliza Diamond anaendeleaje, vitu vya namna hiyo?
No, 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 no.
Na kwa Hamisa na yenyewe imekaje?
Kwa Hamisa pia hivyo hivyo kama nilivyokuambia.
Okay. Sawa, kwa kitu ambacho amekifanya jana Zari, mlisha ukamuuliza Zari kwa nini umechukua maamuzi haya, au Diamond kwa nini umechukua maamuzi haya? Kwa nini hili limetokea yani?
Nikwambie kitu. Kuna vitu vingine unawachia wenyewe kama wao. Kuna vitu vingine hawavikuhusu. Hata mimi niki nani na mtu wangu, sidhani kama wao wanaweza wakaja wakaanza kuniuliza hivi hivi kuna hivi. Kuna vitu vingine unaacha vya kwao havikuhusu wewe. Yaani tutaongea tu mambo ya kifamilia, mambo mengine, lakini kuna vitu vingine unaviacha. Kwa hivyo ni vitu vyao wenyewe. Watadiscuss wenyewe. Sisi tutabaki tu tutaangalia.
Okay.
Yeah.
Lakini we kama dada mtu, watu wanategemea unaendaga nje ya nchi. Kwa sasa hivi sasa Zari ameachana na Diamond. Kwa kwenda kuwaona kina Tiffah kutokuwepo. Yaani ule ushoga unaishia hapo.
Haiwezekani. Na mi naona wako pamoja. Mi sijui kama wameachana au vipi. Mi nachojua tu kwamba wako pamoja. Hivyo. Yaani hiyo wewe ndio unaniambia, mi sijui.
Kwa kile kilichopostiwa pale ni hasira tu.
Kwanza mimi nikikwambia, yani huwezi ukaamini mimi huwaga sifuatiliagi sasa hivi. Yaani mimi nikiingia Instagram na post matangazo yangu nikimaliza kama hapa wewe mwenyewe umeona. Yaani kwamba ningekuwa ile mtu wa udaku udaku ningekuwa kutwa niko kwenye nini. Lakini nikishaingia na post vitu vyangu, biashara zangu, nikimaliza na yani sijui chochote.
Okay. Na kilivyotokea mama, labda kwa sababu ni mtu mama mko karibu sana, uliona kama labda amepata shida yoyote, mawazo, kuumia, mkaliongea Esma ili tunafanyaje? Kuna kitu kama hicho kilitokea?
Mamangu mimi moja sikai naye. Kwa hiyo siwezi nikajua nini kitu gani kinaendelea. Mi sikai na mamangu, mi nakaa kwangu, yeye anakaa kwake. Lakini ninachojua tu mimi mamangu yuko na mtoto wangu kwa sababu alikuwa anaumwa, alimchukua sababu mimi niko busy, yuko naye na nimeongea naye vizuri, yuko okay.
Okay.
Kwa hiyo sijui kitu
Hamjazungumza kuhusu Zari kabisa.
hatujaongelea.
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi aamini kwamba uhusiano wako wewe na Zari, uhusiano wa mama yako na Zari ni ule ule mzuri.
Yeah, hamna tatizo, yani hamna kitu chochote kinachoendelea.
Okay.
Hamna.
Okay. Ulizungumza na Diamond chochote?
Sijui. Wewe nimekwambia hamna tatizo chochote. Sasa nazungumza na Nasibu tunaongea nini?
Okay. Una mpango wa kwenda lini South Africa?
Karibu, kwa sababu kuna product zangu zingine zimeisha za South Africa.
Na ambazo unachukua South.
Yeah.
Okay, kwa tutegemea utaenda kukutana na Mama Nilani.
Lazima.
Okay. So zile kelele zote za kwenye mitandao kwamba ukikutana na Esma labda au ukikutana na Hamisa labda una msnitch Zari, au ukikutana na Wema unamsnitch Zari, na ukikutana na Zari unamsnitch Wema. Hilo unawaambiaje watu ambao wenye fikra hizo?
Nachoambia tu yani waache kufikiria vitu ambavyo yani wanapenda sana kumjaji mtu. Yani wasione kila mtu anaongea na mtu basi wanafikiria wana muda tu wa kuongea umbea, kumsnitch mtu. Tunaongea tu kama sisi ni marafiki basi. Hivyo vingine mimi havinihusu kwa sababu sio vitu vyangu.
Okay. Mimi maana umemsikia kiundani zaidi Esma Platnumz. Kazungumzia bidhaa zake, biashara yake, kakake ana mchango gani, na kagusia masuala ambayo tumeyaona kitrendi sana kuhusu kuachana Diamond na Zari. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia Facebook na Instagram. Tutajitahidi tumtafute mhusika mwenye Diamond. Huenda akatuambia zaidi kuhusiana na yeye na mke wake. Esma akasema anafahamu hamna lolote, hamna tatizo. Facebook na Instagram ni jina la Millard Ayo, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Mimi nizungumza naitwa Vido, yani VIDO. Keka X na kwa Vidox. Salute sana.